Siku ya jana kulikuwa na tetesi mbalimbali ambazo zilianza kuzagaa mitandaoni kuhusiana na wachezaji Kapombe, Chama pamoja na Inonga. Ikumbuke Simba jana walianza kutoa taarifa kwamba wameachana na kocha wao Robertinho kutokana na sababu ambazo wao klabu wamezitaja, na timu itakuwa timu ya kocha wa makipa Kadena pamoja na Suleiman Matola. Kwamba tetesi zilianza kusema kwamba kutokana na matokeo ya Simba kupoteza 5-1 dhidi ya wapinzani wao Yanga, timu hiyo imeamua kuwasimamisha wachezaji hao tuliowataja hapo juu kwamba kutokana na kwamba walicheza chini ya kiwango. Ni taarifa ambazo zilizagaa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ya waandishi wengi sana Tanzania, hatuwezi kuwataja. Lakini baadaye sasa jioni majira ya saa 1 timu ya Simba waliweza kuposti picha ambazo zinaonyesha wachezaji hao wakionekana wakiwa mazoezini, ambazo zilianza tena kuleta mtafaruko. Watu wakawa wanasema sasa si mbona kuna taarifa wamesimamisha, mbona wanaonekana? Na pia ilionekana video pia ikaonekana hao wachezaji wakipasiana mipira kwenye uwanja. Kwa hiyo ni taarifa ambazo tunaweza tukasema kwamba hizo taarifa ambazo zilizuka mtandaoni siku ya jana za kusema kwamba Chama pamoja na kina Inonga wamesimamisha sio rasmi. Kwa hiyo wachezaji bado wapo, ila ni tetesi tu ambazo zilizushwa mtandaoni. Kwa hiyo tunaweza tukasema labda inawezekana ikawa ilikuwa ni propaganda ya hao waandishi labda kuwatoa Simba mchezoni, hatuwezi kujua. Chama wakina Inonga na Kapombe bado wapo. Hata kuna baadhi ya watu wengine walitaka kumhusisha na Ahmed Ally kwamba naye amesimamishwa, lakini hizo taarifa sio rasmi na sio za kweli. Ahmed ameonekana akiwa kazini, na posti ya mwisho ya jana Ahmed Ally amepostiwa akihojiwa na Sebastian. Kwa hiyo kikubwa tu sisi Kabwema TV tutaendelea kupa update zote za kimichezo zinazohusu hizi timu Simba na Yanga, pamoja na update zote zinazohusu siasa na entertainment. Kikubwa usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.